Kenya that destroy property, that destroy people's lives and that destroy our public property. Sisi wote tunasimama upande moja. So nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Nyeri, ndugu zangu watu wa Mlima Kenya, tunawapenda sana, tunawaenzi na tutashirikiana kujenga taifa letu la Kenya moja ambayo tumeunganika kama wananchi wa taifa la Kenya. Na tumesoma kutoka kwenu. The same way the people of this region led the nation in uniting Kenya and refusing ethnicity. That is what we are going to do. We are going to unite the whole country. Tutaleta Wakenya wote pamoja kwa sababu mumetuongoza kama watu wa Mlima Kenya kuleta Wakenya wote pamoja na kukataa ukabila na kukataa kugawanywa na kukataa mambo ya chuki na kukataa fitina. Tunataka tuwe nchi moja. That is how we are going to bring the nation together, energize our development and drive our prosperity and collective good for our nation. Nataka nimshukuru sana huyu deputy wangu. Mara anaonewa sana kwa kusema ukweli. Lakini mimi namshukuru kwa sababu yeye ni shujaa. Hata watu wapige kelele namna gani, akitaka kusema maneno ile iko ngumu sana, anasema hajasoma sana, ndio apate mahali ya kuhepa. Lakini huyu mtu anakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli. So tunashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi sasa ni mtu ya jirani yenu hapa, na tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja, na pia msisahau kunialika. Msiwe tu mnazingojea, hata mimi nikikuja mnanialika kama iko maneno kando huko, unasema iteni huyo mzee pia akuje afanye nani, na nitatuma Recho pia akuje aungane naye. Ulisema ile kundi ya mama inaitwa nini? Hiyo atakuja huko, si namna hiyo. So maaskofu wetu asante sana kwa kuongoza ibada hii ya muhimu sana. Asante nyinyi wote kwa kufika. Kama kuna mtu amekosewa mahali fulani kwa jambo lolote, naomba msamaha, haikuwa na makosa yoyote. Kama kuna mtu amekosa chakula, wacha nitachinja tena. Kwa sababu sitaki wajirani wangu waone ati mimi ni mtu mchoyo. Hapana. So hatujafundishwa hivyo. Tunataka tuishi hapa kama marafiki, tuchunge taifa letu la Kenya, tuchunge kila kijiji. Mambo ya matibabu tutaongea na gavana wetu hapa Kahiga na viongozi wa Nyeri. We are going to engage ili tuweze kujenga nchi yetu yenye iko na thabiti. Tuko na mambo ya maji, tuko na mambo mengi, lakini hiyo kazi tutaongea na viongozi tukimaliza ibada hii. Watu wa Nyeri, tena nichukue nafasi hii niseme asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nafikiri tutamalizia kwa kuimba wimbo mbili, ama namna gani? Si tumalizie hapo kwa kuimba wimbo. Niko na wimbo ambaye inasema huniachi. Nataka hawa watu wakuja wanisaidie. Msimame tuimbe pamoja jameni. Tuimbe.